Hapo katika masomo mengi ambayo tunayo. Baada ya somo la mwalimu tutaruhusu maswali ndani ya somo, na mtu yule ambaye atasema kwamba mimi somo nimelielewa lakini nina swali nje ya somo, basi tutamruhusu kuuliza swali jingine nje ya somo. Lakini pia tutakaribisha hata yule ambaye atahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini pia kuna wagonjwa wenye mahitaji mbalimbali, wagonjwa na matatizo mengine, matatizo ya ndoa. Kuna watu ndoa zao zina shida, watoto wanapitia shida mbalimbali. Kwa hiyo anaweza akaja akatuambia tatizo lake ni lipi, tunaweza tukamhudumia, kwa sababu tunamleta Yesu Kristo kwenu. Tunamleta Yesu Kristo kwenu ambaye yuko tayari kuwahudumia watu wote bila kujali dini zao. Kuna swali utaliuliza, pengine majibu yako ndani ya Korani, tutatoa Korani, tutakujibu kupitia Korani tukufu. Na kama swali hilo linahitajika lijibiwe kupitia ndani ya Bible, basi tutakujibu kupitia ndani ya Bible. Inawezekana swali likawa gumu lisiwe na majibu sasa hivi, lakini yuko mtumishi wa Mungu wa kanisa la GCC mahali pale, hakuna swali litakalokosa majibu. Kila swali lina majibu yake na Biblia inayo majibu ya maswali yote. Kwa hiyo ni kabla ya kwenda kuanza mkutano wetu, nimkaribishe mama mchungaji mwenyeji wa mahali hapa Mkoko aende akaombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye ataenda kuanza na somo la kwanza, ambalo somo lile yeye mwenyewe atalieleza ni somo gani ataenda kuanza nalo, na baadaye tutaendelea na masomo mengine. Basi nimkaribishe mama mchungaji, karibu kwa ajili ya kuja kuomba, kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mwalimu, kwa ajili ya mwalimu wetu. Karibu sana mama mchungaji, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi. Microphone tunayo, karibu hapa, karibu, karibu, karibu. Utasimama hapa niliposimama. Karibu sana mama mchungaji.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote, tuko mbele zako jemedari wa vita, Simba wa Yuda, Mungu mwenye nguvu, ambaye Bwana usiyeshindwa na kitu chochote. Baba, nimeuona uweza wako na wema wako, hata kwa ajili ya kuwaleta watumishi wako mahali hapa Bwana. Hakika ni kwa kusudi lako tu Yesu. Baba, katika damu yako Yesu Kristo, tazama Bwana ibada hii Mfalme, hata kwa ajili ya muda huu Mungu wa Israeli, tunaifungua ibada hii jemedari, tunaifungua kwa moto wa damu ya Yesu Kristo. Nguvu yako na ikafunike mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa kitu. Ninateka mahali hapa kwa damu, ninateka mahali hapa kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, ninateka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Naomba ukasimame katikati ya viwanja hivi. Tazama mtumishi wako ambaye atasimama mahali hapa Bwana, hana neno na kila mmoja ambaye yupo, bali Kristo nalo neno na kila mmoja ambaye yuko mahali hapa Bwana. Naomba ukatimilize kusudi lako sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba wa Mungu usiyeshindwa, naomba neema yako ikasimame Baba katika maeneo haya na anga hizi Bwana, mkono wako Bwana wenye nguvu na mamlaka yote ukatende mambo makubwa ya ajabu. Pigana nao Bwana wanaotamani kupigana nasi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Tazama wana wako wa maeneo haya Bwana, ulio na makusudi nao Yesu. Naomba Bwana ukatimilize kusudi lako kutimie kupitia mtumishi wako. Naomba Bwana Yesu ukamzingire na kumwatamia, nguvu ya kimbinguni ikamwatamie, mkono wako wenye nguvu na neema ukamfunika na kumficha kwa jina la Yesu Kristo mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo usiyeshindwa. Baba, funika sasa, tetee jemedari, mkumbatie, mtumie sasa kama chombo, maana ndio mwenye makusudi yako. Asante kwa kuwa mwaminifu, Mungu wa Israeli. Ninaachilia kipindi hiki mikononi mwako ambacho ni kipindi cha neno Mfalme. Tazame mtumwa wako Bwana, anza naye Mfalme, kisha ukamalize naye katika damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu atulie hai. Baba, tunajiachilia mikononi mwako tukiamini Mungu wa miungu unaenda kusimama na unatenda kutimiliza kusudi lako, unaenda kuyatenda yaliyo makuu zaidi kwetu katika jina la Yesu Kristo na ndani ya watu wako katika damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Namshukuru Mungu kuwepo siku ya leo mahali hapa, mara yangu ya kwanza kufika mahali panaitwa Mkoko.
Tuko hapa kuleta habari za Yesu Kristo, na nimetakiwa kuweko mahali hapa kwa ajili ya kufundisha kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli. Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli. Ninajua kwa miaka nenda miaka rudi, katika nchi yetu ya Tanzania watu wamekuwa wakifahamu kwamba Wakristo wanaamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu, na ndivyo ilivyo kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Lakini kumekuwako na watu mbalimbali, Wakristo na wasiokuwa Wakristo, wamekuwa wakijiuliza na kuhoji maswali kwamba inawezekanaje Yesu Kristo awe ni Mungu? Inawezekanaje awe ni Mungu wakati alitembea duniani? Inawezekanaje awe ni Mungu wakati alizaliwa? Inawezekanaje awe ni Mungu wakati alikula chakula, alilala na kadhalika? Maswala namna hiyo yamekuwa yakiwafanya watu kutokuelewa hasa kile kinachoitwa uungu wa Yesu Kristo. Niko hapa, tuko hapa kufundisha kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa Qur'ani kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu. Kwa mujibu wa vitabu hivi vyote vinathibitisha. Na kwa nini tumeamua kutumia Qur'ani? Ni kwa sababu wako watu wanatumia Qur'ani hiyo hiyo kusema kwamba Yesu Kristo sio Mungu. Tuko hapa kuthibitisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Kwanza tutaanza hatua kwa hatua, na baadaye tutaruhusu maswali kwa yeyote yule ambaye anasikiliza somo hili. Tutaruhusu maswali baadaye. Kwanza tusome maandiko ambayo yanaprove, yanathibitisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Kwanza Warumi sura ya 9 mstari wa 5. Warumi sura ya 9 mstari wa 5. Yuko msomaji ambaye atasoma andiko hilo ambalo litathibitisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Warumi sura ya 9 sura ya 9 Ndio.
Warumi sura ya 9 mstari wa 5. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Ambao mababu ni wao,
ambao mababu ni wao,
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Katika hao mababu alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Huyo yuko juu ya mambo yote.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Amina.
Amina.
Huyo ndiye Mungu mwenye kuhimidiwa, mwenye kutukuzwa, mwenye kuinuliwa milele yote. Amina. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa huyo. Endelea tena katika Tito sura ya 2 mstari wa 13. Yesu Kristo ni Mungu aliye hai. Yesu Kristo ndiye Mungu anayestahili kufuatwa. Tito sura ya 2 mstari wa 13.
Tito sura ya 2 mstari wa 13.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Biblia inasema tukilitazama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndiyo. Kristo huyo ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Huyo ni Mungu na kwa wakati huo huo ni Mwokozi. Yeye ndiye Mungu mkuu. Maana yake kuna wengine wanaoitwa Mungu, hao sio Mungu mkuu. Kuna Mungu mkuu yuko juu ya wote wanaoitwa miungu. Huyo Mungu mkuu ni nani? Yesu Kristo.
Amen.
Yesu Kristo siku moja alikuwako wakati amekuja duniani, ndipo watu wengi wanashindwa kumwelewa alipokuwa duniani. Lakini tuanze kwanza tuweze kumjua Yesu Kristo hasa alianzia wapi? Alitokea wapi? Yesu Kristo anafananishwa na jua. Jua tunapoliona mahali hapa linapokuwa limechomoza mahali, mtu asiyekuwa na akili atawaza kwamba jua eti ndo limeanzia pale lilipochomoza. Mtu aliye na akili kubwa ataelewa kwamba jua lilipokuwa limechomoza halimaanishi limeanzia pale, maana yake kuna mahali lilianzia ambapo yeye alikuwa halioni, lakini watu waliokuwa upande ule mwingine walikuwa wanaliona. Ndivyo Yesu Kristo alivyokuwa pale alipokuja duniani, sio mahali alipoanzia. Alianzia wapi? Ni mbinguni. Mika sura ya 1 mstari wa 2 mpaka mstari wa 3. Tunamwangalia Yesu ametokea wapi? Chimbuko lake ni wapi? Watu wengi wanamfafanua Yesu akiwa duniani, hawajui Yesu alipotokea. Yesu alitokea wapi hasa? Alianzia wapi hasa?
Ndiyo, Mika sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka mstari wa 3.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Sikilizeni enyi watu wa kabila zote.
Mungu anamwambia Mika nabii wake. Huyu ni Yesu Kristo yuko mbinguni, anamwambia Mika nabii wake, anamwambia sikilizeni enyi watu wa kabila zote. Twende.
Sikiliza.
Sikiliza.
E dunia.
Yaani na dunia vile vile usikilize.
Na vyote vilivyomo.
Vyote vilivyomo, maana yake kunguru, bata, kenge, nguchiro na kadhalika, wote sikiliza.
Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu.
Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu.
Yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake.
Bwana anakuja akitoka mahali pake. Wapi hapo?
Naye atashuka.
Naye anashuka. Ukisikia neno kushuka, maana yake anatoka juu. Naye anashuka, alafu
na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka.
Atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Sasa kwa asili Mungu haonekani. Sasa anaonekanaje? Anakanyagaje mahali wakati yeye haonekani? Ndipo akaamua kuuchukua mwili, kama mshonaji anavyoshona shati afu akalivaa, kama Mjapani anapotengeneza gari afu akaingia ndani ya gari likampeleka Msata anapotaka, akamtengeneza mtu. Alipomtengeneza mtu akaingia ndani ya mtu, alafu akamtumia mtu kama gari la safari kumtoa mbinguni kumleta duniani. Rudia tena Warumi sura ya 9 mstari wa 5 ndio inaweza kueleweka tena. Warumi sura ya 9 mstari wa 5.
Ninarudia tena. Warumi sura ya 9 mstari wa 5.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Ambao mababu ni wao,
Linasemaje? Ambao mababu ni wao,
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
na katika hao mababu alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Maana yake kwa asili yeye sio wa mwili. Endelea.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Huyo Kristo ndiye aliye juu ya mambo yote.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Amina. Maanake huyo ndiye Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Hebu tuendelee kuelewa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8 unaweza katosha. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8, mstari wa 5 mpaka mstari wa 8 unaweza ukatosha.
Wafilipi sura ya 2.
Ndio.
Mstari wa 5 mpaka wa 8.
Sawa sawa.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe sana.
Neno la Mungu linasema, yeye samani, iweni na mambo ya iweni na mambo yake,
Iweni na nia,
iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye huyo Kristo Yesu yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu hapo mwanzo hapo,
ambaye yeye mwanzo, alikuwa yuna namna ya Mungu, na hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Ndiyo, Tulia. Alijifanya, sio uhalisia wake, alijifanya kuwa hana utukufu wakati utukufu anao. Alijifanya kuwa hana utukufu. Endelea.
Akatwaa namna ya mtumwa,
Akaonekana katumwa, akaonekana ni mtumwa, akaonekana ana mfano. Mfano sio kitu halisi, alionekana ana mfano wa mtumwa. Endelea.
Akawa ana mfano wa wanadamu,
Ana mfano wa wanadamu, sio mwanadamu, ana mfano wa wanadamu. Endelea.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Ana umbo kama, sio mwanadamu, ana umbo kama mwanadamu, Alijinyenyekeza.
alijinyenyekeza.
Inatosha. Huyu kwa asili alikuwa mbinguni. Yeye ndiye aliyemtuma Musa, yeye ndiye aliyemtuma Ibrahimu, yeye ndiye aliyemtuma Isaya, na yeye mwenyewe anathibitisha Mathayo 23:34. Mathayo 23:34. Yesu mwenyewe ndio anasema, mimi Yesu, mimi ndo natuma manabii, ndo natuma mitume. Huyo ni Yesu Kristo mwenyewe. Jiulize, anatuma mitume yeye nani? Yaani mimi mtu wa mkoko naweza nikasema mimi ndo natuma manabii. Una nguvu hiyo? Huwezi kuwa na mamlaka hiyo. Na huyu anayesema tutatumia Qur'ani vile vile kumthibitisha Yesu Kristo leo kwamba ni Mungu. Twende.
Ninaanza na mstari wa kwanza.
Ndio.
Mstari wa kwanza nasema,
Mathayo 23:1 alafu mstari wa 34.
23:1. Sawa. Kisha Yesu alifumbua, samahani ninarudia. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake
Sawa.
akasema hivi, kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii.
Angalieni, mimi Yesu mimi natuma kwenu manabii. Mtu anaweza kutuma nabii mtu mwenye sifa ya kutuma manabii ni nani?
Hapana, ni Mungu.
Mungu peke yake.
Mimi natuma manabii kwenu
Mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi na wengine wao ambao ndio sisi tumetumwa.
na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha.
Sasa hapo Yesu anasema mimi natuma kwenu manabii, natuma kwenu waandishi, natuma kwenu wenye hekima, na wengine wenu ninyi mtawaua, mtawafukuza huku na kule. Huyu ni Yesu Kristo. Sasa tunaichukua Biblia tunaweka pembeni. Tunataka kuthibitisha vile vile kwamba Yesu Kristo ni Mungu, sio tu kwa mujibu wa Biblia, lakini vile vile kwa mujibu wa Qur'ani. Naomba Qur'ani sasa. Naomba Qur'ani. Tutaanza na andiko moja. Sasa mmoja amshikie mtumishi wa Bwana, amshikie Biblia kwa sababu itahitaji kulinganishwa. Tutamsikiliza yule katika Qur'ani, tutasikiliza Qur'ani inavyozungumza, tutamsikiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala ambavyo anazungumza, anasemaje, alafu tujue alikuwa anamlenga nani. Kwanza tumsikilize, tuisikilize Qur'ani namna ambavyo inathibitisha habari ya uungu wa Yesu. 22:75 Qur'ani. 22. Kama angetokea mpendwa mmoja akamsaidia kumshikia, maana ndio
Nimeipata ile Suratul Hajj, Suratul Hajj juzuu ya 17 ni sura ya 22.
Suratul Hajj. Ndio inasemaje?
Qurani inasema aya 75, Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika.
Tulia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, Mwenyezi Mungu huchagua mitume. Allah hasemi mimi Mungu huchagua mitume. Anasema Mwenyezi Mungu. Anaposema Mwenyezi Mungu huchagua mitume, maana yake kuna Mwenyezi Mungu anayechagua mitume. Kama angekuwa ni yeye angesema mimi Mungu nachagua mitume. Irudie tena watu wasikilize vizuri.
Juzuu ya 17 Suratul Hajj aya sura ya 22 aya 75, maandiko yanasema hivi, Mwenyezi Mungu huchagua mitume
Ndio. Yeye Mwenyezi Mungu huchagua mitume
miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
miongoni mwa malaika. Inatosha. Maana yake sifa ya Mungu, Allah anatufundisha sifa ya Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa watu. Allah anasema yeye Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa watu na malaika. Twende. Huyo Mwenyezi Mungu ambaye Allah alikuwa anamtaja, huyo Mwenyezi Mungu ni nani? Ufunuo Yohana 22:16, mfunulie maana hataweza sasa. 22:16. Je, huyo anayetuma malaika nani? 22:16 Ufunuo Yohana.
22:16 neno la Mungu linasema
Linasemaje?
mimi
Mimi Yesu, mimi Yesu, mimi.
Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa.
Allah anasema Mwenyezi Mungu hutuma mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa watu. Yesu anasema mimi nimemtuma, sio Mwenyezi Mungu hutuma, mimi nimemtuma malaika wangu. Je, watu wanatuma? Msaidie tena kufungua 23:34. Je, hapo tumeona Yesu anatuma malaika. Ni sifa ya Mungu peke yake, sio Qur'ani. 23 sio Qur'ani, ni 23:34 Mathayo. Hapo tumeona Yesu ametuma nani? Malaika.
Malaika.
Je, mitume anatuma? Je, manabii anatuma? 23:34 Mathayo.
Mathayo 23:34.
Ndio.
23:34.
Ndio. 23:34 Mathayo.
Biblia inasema kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii
Inasemaje? Mimi Yesu natuma manabii.
Na wenye hekima Na waandishi.
na wenye hekima. Yesu asemi Mungu hutuma, anasema mimi natuma. Qur'ani inathibitisha hapo Yesu Kristo ni Mungu ambaye anatuma mitume, anatuma na malaika. Sio hilo tu.
Amen.
Qur'ani inazungumza, Allah anasema, anathibitisha tena kwamba Yesu Kristo ni Mungu. 24:35 Surati Nur, sura ya mwanga. 24.
24:35.
Ndio.
Hii ni juzuu ya 18.
Sawa.
Sura ya 28, 24, Surati An-Nur.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aya 35.
Ehe.
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
Allah anasema yeye Mwenyezi Mungu, hasemi mimi Mungu. Anasema yeye Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Nani aliyekuwa anatajwa? Mwenyezi Mungu gani alikuwa anatajwa? Yohana 8:12. Yohana 8 sura ya 12.
Sante. Yohana 8.
Unaweza ukawa na maswali, Tunakukaribisha mahali hapa.
Yohana 8.
Unaweza ukawa na maswali. Tumekuja kukueleza kwamba Yesu Kristo peke yake ndiye wa kufuatwa, si mwingine wa yeyote. Yohana 8:12.
Yohana 8:12 neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia tena akasema,
Ehe. Yesu anawaambia nini?
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Allah anasema yeye Mwenyezi Mungu ni nuru. Yesu anasema mimi ni nuru. Allah alikuwa anamuonyesha nani? Alikuwa anamuonyesha Yesu kwamba ndiye Mungu. Maana Mungu sifa yake yeye ni nuru, na Yesu anathibitisha, anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Twende 53:7 Quran. 57:1 mpaka 3. Inawezekana ukawa na maswali, tunakukaribisha mahali hapa. Kumbuka, hatutaki mtu yeyote apotee. Tunataka wote siku moja twende wote mbinguni. Hatutaki mtu yeyote aende jehanamu ya moto. Hatutaki mtu ahukumiwe kwenda motoni. Lakini ukiwa umepuuza maelekezo haya, watu ambao wametoka mbali kukuletea ukweli huu ukaupuuza, kuna siku moja utalia na kusaga meno milele na milele. Ndio.
Asante. Ninasoma Sura Al-Hadid, sura ya 57, juzuu ya 29, aya ya kwanza mpaka ya 3.
Ndio. Sawa.
Qurani inasema hivi, kinamtukuza Mwenyezi Mungu kila kilichomo mbinguni na ardhini,
Hasemi kinanitukuza mimi. Kuna Mwenyezi Mungu anayetukuzwa. Endelea.
Na yeye ndiye mwenye nguvu na mwenye hekima.
Sawa.
Aya ya pili, ufalme wa mbingu na ardhi ni wake.
Sawa.
Anauisha na kufisha.
Sawa.
Na yeye ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
Ndiyo.
Mstari wa 3. Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Tulia. Allah anasema Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na wa mwisho. Sifa ya kwanza ametuambia Mwenyezi Mungu sifa yake ni wa mwanzo na wa mwisho. Tuende sifa nyingine.
Naye ndiye wa dhahiri na wa siri.
Ukisikia dhahiri maana yake wazi, wa kuonekana.
wa kuonekana.
Maana yake Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuonekana na ana uwezo wa kutokuonekana. Yaani anavyoamua mwenyewe. Akiamua aonekane anaonekana, akiamua asionekane haonekani. Kwa hiyo ametupa sifa mbili. Moja, Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na wa mwisho. Huyo wa mwanzo na wa mwisho ambaye Allah alikuwa anamsema nani? Ufunuo wa Yohana 1:17.
1:17.
Ndio.
Ufunuo wa Yohana 1:17.
Ufunuo wa Yohana 1:17.
Ufunuo wa Yohana 1:17, neno la Mungu linasema, Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndio. Nami nilipomuona
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu.
Ndio.
Akisema,
Huyu Yesu sasa anasema,
usiogope,
usiogope ewe Yohana, Mimi Yesu ni wa kwanza
mimi ni wa kwanza.
Na wa mwisho.
Na wa mwisho. Allah anasema Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na wa mwisho. Yesu anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Sifa ya kwanza Allah alituambia Mwenyezi Mungu ni wa kwanza na wa mwisho.
Wa mwisho.
Yesu ameshajitambulisha huyo wa kwanza na wa mwisho ni mimi. Sifa ya pili akasema ni wa dhahiri na ni wa siri. Maanake anaweza kuonekana na anaweza asionekane. Timotheo wa kwanza 3:16. Huyo wa dhahiri na wa siri ni nani?
Timotheo wa kwanza 3:16.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Amen. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Sawa.
Akajulika kuwa na haki katika roho.
Mungu kwanza alidhihirishwa katika mwili. Alikuwa dhahiri, maana yake alikuwa wazi, watu wakamuona. Endelea.
Akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa,
Akahubiriwa duniani humu mpaka Mkoko.
Akaaminiwa katika ulimwengu,
Akaaminiwa China, India, Saudi Arabia, Marekani na kadhalika.
Akachukuliwa juu katika utukufu.
Akachukuliwa juu, sasa hivi haonekani. Na kumbuka, sio tu yuko juu, Allah vile vile anasema Mwenyezi Mungu hukaa juu 16:50. Wakati tunamalizia 16:50, Allah anasema Mwenyezi Mungu hukaa juu. Na juu kaenda nani? Juu yupo nani? Juu yupo Yesu. Yesu.
16:50. 16:50. Qur'ani Juzu ya 14 Surati Nahli.
Ndio.
Hii ni sura ya nyuki.
Sawa.
Kiswahili inasema wanamuogopa Mola, wanamuogopa Mola wao aliye juu yao.
Unasikia? Allah anasema anamuogopa Mola wao aliye wapi? Aliye juu. Na juu kaenda nani? Yesu Kristo. Nimesema wazi wazi kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu kwa mujibu wa vitabu vyote, lakini inawezekana ukawa na maswali. Inawezekana ukawa na maswali na mwalimu wangu na mtumishi wa Bwana wakati tunasubiri maswali, wakati sasa mtumishi wa Bwana atakuwa anakuja ili kusubiria maswali. Kwa tunakukaribisha kwamba una maswali yoyote, tunakukaribisha mahali hapa. Tumekuja kwa lengo la kukusaidia, lakini inawezekana ukawa huna maswali, inawezekana ukawa una shida. Yesu Kristo huyu unataka akuponye, una mashetani, umerogwa na kurogeka. Yesu Kristo anaponya bure, hakuna gharama yoyote. Najua kwa waganga wa kienyeji umetolewa hela nyingi, najua kwa wachawi umeonewa sana. Kwa Yesu Kristo ni bure. Kwa hiyo wakati huu ninapomkaribisha mtumishi wa Bwana kwa ajili ya kusubiria maswali, tutakuwa radhi, tutakuwa tayari kumkaribisha mtu yeyote ambaye anaamini ana maswali, ni Mkristo, ni Muislamu, ni Budha, ni Shinto, ni Konfushasi, ni ostadhi, ni imamu, ni shekhe, ni ostadhati, mchungaji, hajiria na kadhalika. Wote tunawakaribisha, tunawakaribisha sana kwa wakati huu mtumishi wa Bwana. Yes. Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Karibu sana.
Basi wakati huu, wakati tunasubiri mwenye swali lolote, nataka nimalizie kipengele kimoja kwanza, kile ambacho mwalimu wetu amekizungumza hapa.
Ndio.
Tunapozungumza ya kwamba Yesu ni Mungu hatubahatishi, tuna uhakika.
Ndio.
Na mwalimu hapa ametaja dini nyingi.
Ndio.
Ametaja dini nyingi. Dini duniani ziko 10,000. Dini 9999 viongozi wake wote wamo makaburini.
Yes.
Dini 9999 viongozi wao wote wako makaburini, isipokuwa ni Yesu tu ndio yuko hai, yuko mbinguni, anatuona na anatusikia.
Amen.
Tunazo dini kubwa Tanzania kama 4 au 5. Ya kwanza kubwa wa Kristo, ya pili inayofuatia Waislamu, ya tatu inafuatia Budha, ya nne inayofuatia wapagani, ya tano wale Wahindu. Hizo ni dini ambazo ziko Tanzania, na kila dini inaabudu Mungu.
Na kila dini inaabudu Mungu aliye tofauti na dini nyingine. Sio kwamba wote wanaabudu Mungu yule yule mmoja.
Yes. Amen.
Hata Waislamu Mungu anayemwabudu sio yule ambaye Wakristo wanamwabudu. Na ndio maana mwaka huu miezi michache iliyopita kulikuwa na Ramadhani, kulikuwa na Kwaresima imefanyika mwezi huu mmoja.
Amen.
Hawa wana Kwaresima, hawa wana nini? Ramadhani.
Ramadhan.
Kama ingelikuwa Mungu yule yule mmoja ambao wote wanamwabudu, basi wote wangelikuwa na Ramadhani au wote wangelikuwa na Kwaresima. Sasa sisi tumekuja kumweleza Mungu anaye mwenye uwezo wa kujitambulisha, aliyejifunua kwa wanadamu. Bahati nzuri sana, kitabu cha Biblia ni kitabu kongwe kwa ajili ya Mungu, habari ya Mungu, na hakuna kitabu kinachoeleza Mungu wa kweli na Mungu wa uongo, nabii wa kweli na nabii wa uongo, mtume wa kweli na mtume wa uongo, mchungaji wa kweli na mchungaji wa uongo, mwinjilisti wa kweli na mwinjilisti wa uongo, mwalimu wa uongo na mwalimu wa kweli. Biblia inaeleza wazi wazi.
Amen.
Mtu ambaye atakuwa tayari kufuatilia na kutaka kuelewa ataelewa, asiyetaka hataelewa, lakini hatari yake ni kubwa, maana mwisho wake ni jehanamu, finari jehanamu abadani fia, atakwenda jehanamu milele, hatatoka huko. Naomba sasa na mimi nipitie kwanza sura ya 58 katika Qurani aya ya 7, tuangalie hapa. Tunatumia Qurani kwa sifa za Mungu, kwa sababu Qurani ni taarifa, kauli taarifa ambayo kuna msemaji anatuambia sifa za Mungu. Biblia Mungu mwenyewe anajieleza moja kwa moja, kama mwalimu alivyotangulia kutoa maandiko mbalimbali.
Amen.
Sura ya 58 mstari ule wa 7 katika Qurani. Hebu tusomee pale mwalimu wangu.
58:7 Qur'ani inasema.
Juzuu ya ngapi unasoma?
Hii ni juzuu ya 28 inaitwa Surati Mujadilahi 58:7. Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo mbinguni?
Je, hiyo sifa ya kwanza, Mungu anajua vilivyoko mbinguni. Mwenyezi Mungu anajua.
Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini?
Ndio.
Haupatikani mnong'ono wa watu watatu.
Haupatikani mnong'ono wa watu watatu.
Haupatikani mnong'ono wa watu watatu
Haupatikani mnong'ono wa watu watatu.
ila yeye huwa wanne wao,
Yaani pale nyinyi watatu mlipo, wanne ni Mungu. Hiyo ndio sifa yake. Yeye ni wanne.
wala watano ila yeye huwa ni wasita wao,
Wakikusanyika watano mahali pamoja, yeye ni wa sita. Yeye, Qurani haisemi mimi ni wa sita, mimi ni watatu, mimi ni wanne. Qurani inasema yeye ni watano, yeye ni wa sita, yeye ni wanne. Tuendelee.
wala wa wachache kuliko hao, wala zaidi, ila yeye huwa pamoja nao.
Wakiwa wengi zaidi ya hao au wachache zaidi ya namba iliyotajwa, yeye ni mmoja wao. Sasa tumsikilize Mungu anachokisema. Anasema naye anasema ni yeye au anasema ni mimi? Mathayo 18:20.
Mathayo sura ya 18 mstari wa 20, Biblia inasema kwa kuwa walipo wawili watatu
Ndiyo. Kwa kuwa walipo wawili watatu
wamekusanyika kwa jina langu,
wamekusanyika kwa jina langu,
nami nipo papo hapo katikati yao.
nami nipo papo hapo katikati yao. Tumesoma mstari wa 20. Kwa wakati wako kaanze mstari wa kwanza. Hizo ni habari za Yesu Kristo. Yesu amejitambulisha kwetu, wanapokusanyika wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Haleluya.
Amen.
Qurani inasema wakiwa watatu, yeye ni wanne wao, yeye ni wanne wao. Yesu anasema wakikusanyika wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Sasa tukatambua kumbe Qurani inatupa taarifa za sifa za Mungu, na sifa hizo ziko ndani ya Kristo Yesu, haziko nje ya Yesu Kristo. Hakuna mahali popote Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wakiwa wawili watatu mimi ni wanne, wakiwa wawili mimi ni watatu, wakiwa watano na kadhalika na kadhalika. Hakuna andiko hilo katika aya zote 6236 za Qur'ani ambayo inasema hivyo, hakuna. Tukaona tuwape habari hizi njema watu waweze kutafakari.
Kwa nini dini zetu mbili zote zimetoka mashariki, sio za asili, hazikuwa asili yetu katika nchi ya Tanzania. Walipokuja Waislamu na Korani, wazee wetu wakaikubali. Walipokuja wazungu kule, Wakristo na Biblia, wazee wetu wakakubali, wakaacha dini zao, wakaacha asili zao, wakaacha matambiko yao, wakafuata au wakafuata Korani au wakafuata Biblia. Sasa.